Na kama bado hujasubscribe, na kukumbusha subscribe katika channel yako pendwa Tiba za Asili TZ. Na leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mti unaitwa mkwila, na hapo picha unavyoona mizizi na ya mkwila. Kipindi cha nyuma nishawahi kuleta darasa kwa mti wa mkwila ambao watu wengi sana wameutafuta, na kwa uwezo Mwenyezi Mungu inshallah umewasaidia. Na mti wa mkwila huo ni maarufu hususani kwa kutibu tatizo la uanisi na nguvu za kiume. Uanisi maana na kwa isimami kabisa, tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, zinakuwa nguvu lakini inakuwa ndogo, zimepungua. Wengine moja chali, wengine ndo kabisa, wengine leo akijaribu leo akipata mpaka kesho baada ya siku mbili, vitu kama. Na matatizo yanakuwa na sababu zake, hususan vijana wengi tumetokea kwenye punyeto, kwenye nyeto. Kadri unavyozidi kufanya kwa kitendo na tatizo linazidi kuwa. Kuna vyakula vya kisasa vya ndani, chemicals, mafuta, mayai haya ambayo yasikuwa na jogoo na kuwa aina hiyo, ukikithiri sana inaweza kusababisha tatizo hilo. Lakini kama utakula kimpangilio, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inaweza kwa mambo mazuri kwako. Lakini kama utapitiliza ile ulaji kila siku kila siku, kwamba unakula mara kwa mara, ndio basi ndio pelekea tatizo hilo na ujitokeza kwa haraka zaidi. Japo mimi sikatazi mtu kula, unaweza ukala, lakini ndio hivyo, kwa wiki mara moja kama hivyo au mara mbili, sio mara kwa mara, asubuhi jioni unaye, asubuhi jioni unaye, kama hivyo. Na kwa hiyo asilika na tatizo la nguvu, hii ndio dawa mujarabu kabisa. Kufanya unatakiwa mizizi hiyo unavyoiona katika kizizi na kuna chumvi ya mawe. Kwa hiyo unatumia kutafuna kizizi hicho, unakichukua ni laini tu, unatafunia na chumvi ya mawe. Fanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda siku 7, mambo safi kabisa kabisa. Hata kama tatizo la muda mrefu au ni sugu kiasi gani au shanga sehemu nyingi kiasi gani, tumia hiyo, mambo yatakuwa safi zaidi. Hiyo ndio maajabu ya mti unaoitwa mkwira. Naam, mimi sina mengi zaidi, bali nakushukuru wewe unifuatia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Na kwa maoni unaweza ukatoa hapo maoni chini. Mwingine ambaye hajaelewa vizuri unaweza ukatoa maoni au unaweza ukacheki unipigia WhatsApp kwa 0765624921 0765.